Mto wa Mbu wilayani Monduli.
Baadhi ya mabalozi wa nchi za Afrika walio nchini wametembelea maonesho ya bidhaa za wajasiriamali wadogo wakiongozwa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Masoko Mheshimiwa Mary Nagu kama sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Afrika itakayofikia kilele Mei 25. Akizungumza katika maonesho hayo, Waziri Nagu amesema amewataka wajasiriamali hao kuingia kwenye mtandao wa masoko ya Afrika na kwingineko kutokana na bidhaa zao kukubalika ndani na nje.
Network itawasaidia sasa kuona ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo. La kwanza, kuongeza uzalishaji wenyewe na uzalishaji wenye tija ili gharama ipungue na bei ya bidhaa iwe nzuri. Lakini vile vile tatizo kubwa ni kuweza kuzalisha kwa wingi kwa mara moja ili uweze kupeleka bidhaa za kutosha kwenye soko.
Kwenye masoko ya nje, na kwa hiyo tukawa tumewaandaa jinsi ya kutayarisha bidhaa bora, jinsi ya kuposition bidhaa zao kwenye masoko na pia jinsi ya kupanga bei zao.
Baadhi ya taasisi za fedha za Uganda, Rwanda na Tanzania zimeanzisha mchakato wa kukusanya maoni kwa wananchi wenye kipato kidogo kupitia vyama vya kuweka na kukopa kwa lengo la kuwawezesha wafanyabiashara wadogo wadogo na wakulima kupata mitaji ya pembejeo ili kuhimili ushindani katika soko la pamoja kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutoka Karagwe, mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti.
Mchakato huo wa maoni umezinduliwa rasmi mjini Mrushaka wilayani Karagwe mkoani Kagera, ulioratibiwa na Shirika la Maendeleo ya Wananchi wa wilaya Karagwe KADELES, na kuhusisha watendaji wakuu wa taasisi za fedha, sekta binafsi, wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka baadhi ya nchi za bara la Afrika na bara la Ulaya kwa lengo la kukuza uchumi kwa wananchi wenye kipato kidogo.
The market is there, but the farmers don't want to see it as market. And that is because from the experience, if I use, for example, last season, the price of maize was so high. It was selling around, I think, even around 1,000 Uganda shillings. Now everybody went in for maize.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika linalojihusisha na ukopeshaji mikopo kwa miradi ya maendeleo Oiko Credit Tanzania, Bwana Deusi Manyenye amesema ofisi yake imetenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kukopesha taasisi za fedha hapa nchini ili kuwawezesha wananchi wajiendeleze kiuchumi.
Taji kuwa na ubora wake, sio tu swala la kusema kukurupuka. Lazima kuwepo na mchanganuo wa kweli kweli, yani wakulima waweze kuelimishwa jinsi ya kulima, na pia taasisi ambazo zinawasaidia wakulima kama kuwapa mafunzo pamoja na kuwajengea uwezo pamoja na kuwatafutia masoko na zenyewe kujipanga pia. Lakini tukijumlisha vyote hivyo, kilimo bora kweli ni mkombozi wa Tanzania.
Haya ni baadhi ya mazao ambayo yamehifadhiwa ghalani kwa ajili ya kusubiri soko la Umoja wa Mataifa. Kutoka wilayani Karagwe mkoani Kagera, Cosmas Makongo wa ITV.
Wataalamu wa taasisi ya kilimo ya Selian mkoani Arusha wamewataka wakulima kutambua kuwa bado swala zima la kutekeleza mpango wa Kilimo Kwanza uko pale pale licha ya changamoto nyingi za magonjwa ya mimea na wadudu waharibifu. Kutoka Kondoa, mwanahabari wetu Charles Masayanika anaripoti.
Wakitoa somo hilo katika majaribio ya utafiti shirikishi wa kuchagua mbegu bora za zao la karanga itakayopitishwa na Kamati ya Mbegu ya Taifa kwa wakulima wa tarafa ya Kolo wilayani Kondoa, wataalamu hao wamesema katika utekelezaji wa Kilimo Kwanza, uzingatiaji wa kanuni bora za kilimo utachangia upungufu wa wadudu waharibifu na magonjwa sugu ya mazao.
Changanya na mahindi, changanya na uwele, changanya na mtama, changanya na alizeti, ruksa. Lakini usije ukachanganya jamii ya mikunde na jamii ya mikunde.
Kwa upande mwingine, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bi Mary Bonaventure amesema pamoja na taasisi hiyo kufanya utafiti shirikishi kwa wakulima, lakini bado wilaya hiyo inahitaji mbegu bora za zao la karanga ili kukuza kilimo hicho.
Kuwahimiza kwamba mbegu limeonekana ni hitaji kubwa kwa wananchi wetu.
Na watafiti wetu wamejaribu sana kuhakikisha kwamba mbegu hizi zilizo bora zinafanyiwa utafiti hapa hapa katika eneo la wakulima, kwa sababu wakifanya utafiti huu kule Seliani, wakija hapa huwezi kujua kama zao lile litaenda vizuri.
Sasa katika utafiti shirikishi, wakulima hususani wa wilaya hii ya Kondoa kwa kushirikiana na kamati ya mbegu ya taifa wameweza kupitisha mbegu 5. Miongoni mwa mbegu hizo ni mbegu hii ya Pendo ambayo imeonekana kuwa na manufaa zaidi kama inavyoonekana hapa, kwa maana ya kwamba imekuwa na tija katika uzalishaji. Kutoka katika eneo hili la kata ya Kolo wilayani Kondoa mkoani Dodoma, Charles Masanyika, ITV.
Jumuiya ya wanawake wa Kiislamu jijini Dar es Salaam imejitolea kufanya dua ya kuomba amani na utulivu katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu. Mwanahabari Zainabu Chondo anaripoti.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu katika moja ya mikusanyiko ya kuomba dua ya amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu.
Basi ndo Mwenyezi Mungu tumjalie atupe amani, utulivu katika nchi yetu kwenye uchaguzi. Maana amani ndio inaleta maendeleo, amani inaleta uchumi, amani inaleta utulivu, amani ni kila kitu. Bila amani hatuwezi kuishi nchi hii.
Aidha, kwa upande wa meya wa manispaa ya Ilala Bwana Abu Juma ambaye amemwakilisha Rais mstaafu wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi, amesema wanaomba baraka za Mwenyezi Mungu ili watu waepuke vurugu zisizo za msingi.
Uchaguzi, haki za uchaguzi zitakuwepo na kila mmoja ana haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio njia pekee badala ya kuleta fujo, vurumai, na hii ndio maana tunafika mahala leo tunaomba Mungu atuondolee balaa hilo.
Uchaguzi unakaribia nchini Tanzania, hivyo wanawake wa Kiislamu wameungana na wanaume ili kuiombea nchi amani na utulivu kwa kusoma dua. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Zainab Chondo wa ITV.
Mbunge wa kuteuliwa Al-Shaima Kwegir amewataka watu wenye ulemavu kisiwani Pemba kujikusanya pamoja ili kukabiliana na changamoto zinazowakabili katika maisha yao ya kila siku. Ameyasema hayo kisiwani Pemba mara baada ya kuwatunuku watu wenye ulemavu wa ngozi miwani, vitabu na mafuta maalum yanayozuia mionzi ya jua kwenye ngozi zao.
Nionane na nyinyi tuzungumze. Kikubwa nachopenda kusisitiza ni kwamba tuwe na mshikamano, walemavu wote kwa ujumla tuwe na mshikamano ili tuweze kuelekezana katika masuala yetu haya tulionayo yanayotuhusu sisi watu wenye ulemavu. Mshikamano ni kitu kikubwa sana. Bila kukuwa na mshikamano hatuwezi tukasonga mbele.
Upatikanaji wa haki na kupunguza umaskini, kudumisha heshima, utu, thamani ya wanawake wenye ulemavu kama walivyo wanadamu wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa malengo. Ili kutekeleza kwa malengo haya, jumuiya inahitaji ofisi ya kuratibu shughuli zote za jumuiya Pemba.
Sisi wasituweke nyuma, yani watujali katika kimaendeleo, kiajira, kila kitu, kielimu, tuko nyuma kielimu, kila kitu, matatizo mengi tu, watujali na watusikize.